Moja kati ya staili ambayo Harmonize anajisifia ni hii staili ya kuanguka awapo jukwaani. Sasa kabla sijaenda mbali na kukaribisha ambaye ni mgeni katika chaneli ya Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Tunaenda moja kwa moja kwenye akaunti ya ABIKUBANGA. Alichokiposta ABIKUBANGA ambaye ni sapota mkubwa wa Harmonize, inaonekana ameisifia ile staili ya Harmonize ya kudondoka. Nikukumbushe tu ni kwamba wakati Harmonize akiwa anafanya shows au sobana, kuna staili ambayo huwa anaicheza, na hii staili inatokana na ile ngoma ya Mangda Kiwe ya mapiano ambayo ilitoka miaka kadhaa iliyopita. Sasa kwa upande mwingine ni kwamba staili ile inaonekana kuleta hoja sasa hivi. Watu wamekuwa wakiiponda, mfano Mr Pimbi, wengine mashabiki wa WCB wakisema kwamba staili ile bana Harmonize haimfai kwa sababu anaweza akavunja mguu kutokana na jinsi ambavyo anafanya kwa namna moja ama nyingine inaweza kumsababishia maumivu siku moja au vipi. Lakini kwa upande mwingine, wengine wanafurahia jinsi ambavyo anacheza kwa sababu ukiangalia kila msanii amekuwa na identity style, style ambayo ni kama utambulisho wake. Inapokuja swala la kutoa style kali jukwaani, kumekuwepo na msanii anatakiwa awe na consistency ya kufanya vizuri, ya kutoa style ambayo inaonekana kupendwa. Sasa kwenye hii industry ya muziki wa Bongo Flava kwa kipindi hiki tunaona hakuna msanii ambaye ameonekana ana style ambayo pengine ni ya kwake peke yake. Wengine wamekuwa wakiiga style za wengine, wakiweka vionjo vionjo kidogo, lakini kwa upande wa Harmonize ameweka kitu ambacho watu wengi sana wanaonekana kukiponda. Lakini kuna ukiangalia kwa upande wa nchi mfano kama Kongo ambao wamejaliwa kucheza, wasanii wake ni wana vipaji vya kucheza, wengine wana staili moja ya kucheza tangu miaka 90 mpaka leo. Sasa kwa upande wa ABIKUBANGA ameisifia staili hii na kuiposti kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha jinsi ambavyo Harmonize anaifanya staili hii kwa ubunifu wa hali ya juu. Na kuna mambo mengine ni vionjo. Unajua mashabiki wanapokuwa nakutazama inatakiwa uonyeshe burudani ya aina yake, watu wasiboreke, na kuteka hisia za watu mbele za watu sio mchezo, kwa sababu ukitazama Harmonize ametoka mbali sana mpaka kuaminiwa na Diamond kufanya naye kazi ni kitu ambacho ni bila kujituma nadhani asingefika pale. Sasa kwa upande wa Harmonize kucheza hii staili mpya ya kujidondosha imeonekana kuwafurahisha wengi sana. Sasa nakusomea maoni, maana yeye ya kutoa caption yoyote, bali aliweka tu hicho kipande cha video ambacho kinaonekana kwenye Instagram yake, yani page yake ABIKUBANGA, au sio bana? Haya, kwa namna moja ama nyingine aliweza kuposti, na kwa namna moja ama nyingine mashabiki nao pia wakaja kumjibu ABIKUBANGA kuhusiana na hiyo staili ya Harmonize ya kujidondosha. Ilikuwa ni siku ya jana. Tunaona ilikuwa ni mojawapo ya kampeni za CCM, au sio bana? Sasa basi mmoja kaandika, da, kwani msanii wako ana staili nyingine atapasuka mkuu mpaka kampeni ziishe. Bigiri bigiri kidedea. Kweli wasanii wetu standard zao zinashuka, kama standard za wasanii zinashuka. Mmoja kaandika jamani kashuka sana, amebaki jina tu. Mmoja anasema kwamba dogo anajilazimisha ukubwa ila hajafika hatua ya ukubwa, kwamba anaona kabisa Harmonize si mkubwa. Mwingine sema ndugu yetu ni anajua kuimba, mtunzi mzuri, ila kwenye kucheza zero, ubunifu zero. Of course kwenye upande wa kucheza wasanii wengi wenye vipaji vikubwa sana vya kuimba waga kwenye upande wa kudance imekuwa ni changamoto. Na ukifuatilia vizuri nahisi msanii ambaye anaimba na kucheza duniani vizuri, yani anaimba vizuri na anacheza vizuri ni Chris Brown. Chris Brown kutokea nchini Marekani ndiye msanii ambaye inaonekana ni kidogo anaweza kuimba vizuri na kucheza vizuri pasipokuwa na wasiwasi wa aina yoyote, na tunaona ndio msanii aliyebarikiwa sana kuwa na kipaji. Lakini pia Diamond, na hata Diamond tunaona anaweza kuimba na kucheza, lakini kwenye kuimba kidogo tunaona kidogo sio mkali sana, lakini kwenye kucheza Diamond amejaliwa. Kwa hiyo tunaona ndio kitu kama hicho. Lakini pia Mwingine anasema kwamba huyu moshi unamchanganya sana. Huyu ni comedy sasa, hakuna kitu hapa, anajidhalilisha sana. Au vipi bana? Akisema kwamba anachokifanya Harmonize ni kama anajidhalilisha tu na wala hakuna kitu kingine. Sasa hamna, sio kujidhalilisha kwa sababu ukitazama hii style inaonekana kupendwa na watu kibao. Na nishakuelezea kuhusiana na hii style. Au sio bana? Inaonekana watu wanamfanyia utani. Kuna moja ama nyingine wameonekana wakisema kwamba Harmonize labda hii style labda haimfai au sio? Lakini ndio kitu kama hicho ni kwamba kwenye swala hilo tunaona hata mashabiki wanavyoonekana kuruka na kucheza na kucheza au sio bana? Na inaonyesha kabisa kwamba Harmonize hii style inaonekana kupendwa na watu wengi. Kuna moja hii ya video ambayo Harmonize akionekana kucheza aka ka style kake haka, na Abikubanga aliandika kwamba style aliyopewa na Mungu, au sio bana? Kuna mtu Mungu kuna style ambayo anampa msanii, ndio hii ambayo Harmonize tunaiona ambayo anajiangusha kwenye majukwaa. Mmoja anasema kwamba akibadilisha hiyo style tutaandamana, abadilishe na logo ya Konde Gang. Maanake hiyo ndio style ya Konde Gang au vipi bana? Lakini pia tunaona kuna upande mwingine aka ka style pia hajakaposti leo Abikubanga, aliandika style isiyoisha utamu, yani kwamba ni style ambayo isiyoisha utamu. Kuna moja ama nyingine inaonekana ilipendwa sana na mashabiki ambao waliingia kwenye ile show. Mmoja anasema sio kama style nzuri kwamba ana dance vizuri. No, style inachekesha, anaonekana kama mtu wa comedy, yani ni kama Dogorema anavyo ana, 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 analivyo anafanya utaki basi, ila ukweli inaonekana ni msanii wa comedy tu, ndio maana wanacheka, maana ni kitu cha kuchekesha. Yani huyu shabiki akimaanisha kwamba hii style ya Harmonize ni kama style fulani ya kuchekesha, yani kama style ya comedy fulani, wala sio style ya kucheza ambayo labda inafurahisha, lakini yani sijui nisemeje, kuchekesha na kufurahisha ni kitu kimoja, lakini iko katika upande wa comedy zaidi. Comedy ni sanaa ya kichekesho, au sio? Kwa hiyo anapocheza hii Harmonize watu wanacheka. Wanacheka kwa sababu ni kitu cha kuchekesha, au sio bana? Ni kama namfananisha kama na Dogolema, kwa sababu Dogolema ana style fulani hivi za kucheza, kitu ambacho kinafanya watu wengine wacheke kwa sababu ina kama kitu ni cha comedy hivi. Mmoja anasema alivyo kama mtungi mkubwa wa gesi. Mwingine anasema jeshi. Mwingine anasema he need to stop dancing that way, complete and find different dance move, it has becoming funny now. Maanake ni kwamba abadilishe style nyingine ya kucheza kwa sababu inafanya watu wacheke na waonekane kabisa kwamba ni kitu ambacho kiukweli hakifai. Najifunza kucheza hiyo style kila siku, ni hiyo tu. Haya bwana, kwa ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine tunaona mashabiki waliweza kujumuika naye Harmonize, lakini pia tunaona ndio style mama ambayo inaonekana Harmonize anapokuwa jukwaani inaonekana anaipenda sana kuicheza, na hii inasaidia kwa namna moja ama nyingine Harmonize kuteka crowd. Unajua bwana, kuteka hisia za watu sio mchezo, na wanakuambia bwana mtu anapopanda kwenye stage pale anapopanda kwenye stage sio mchezo, inabidi uwe na confidence ya hali ya juu. Kwa hiyo tunaona show hajaanza leo, fanya kazi show nyingi sana, lakini aka ka style nikaonekana kwamba watu wengine wanaonekana sana kucheka na kusema kwamba kamekaa kikomedy comedy. Naosha maoni yako, hakikisha na subscribe.